Leo hii tunatengeneza chocolate chip cake, chocolate chip loaf cake kama hii hapa. Kama hauna chocolate chips unaweza ukatumia chocolate za kawaida za Dairy Milk ama zabibu kavu, yoyote utakayotaka wewe. Step tunaanza kama kawaida, utaigonga siagi peke yake mpaka ilainike, kisha lainika utaweka sukari na vanilla. Vipimo kama kawaida vipo hapo chini kwenye description box, utaangalia vipimo. Utachanganya mpaka kila kitu kichanganyike vizuri. Hamna ulazima mpaka unasema sijui changanya mpaka sukari isionekane. Hamna, wewe changanya tu mpaka kila kitu kichanganyike vizuri. Tumia na spatula kuhakikisha kwamba kila kitu kimechanganyika sawa. Utakuja utakuwa unatoa za pembeni. Baada ya hapo utaweka mayai yako, utachanganya pia vizuri. Hii keki ni sio ngumu kabisa, sio ngumu na itachukua muda kuchanganya, itachukua kama dakika 8, ikizidi sana dakika 10. Utachanganya mpaka iwe nyepesi hivi. Ikishakuwa nyepesi hivi, utachukua chombo chako ulichowekea unga wako wa ngano, utakuja utachanganya na baking powder kwa pembeni. Utachanganya kama hivyo, hakikisha inachanganyika vizuri. Alafu ikishachanganyika vizuri, utakuja utaweka wapi? Kwenye iko kichanganyiko chako cha siagi. Alafu kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, karibu, na post video za mapishi kila wiki. Kama unapenda video hii, usisahau kugonga like na kusubscribe kwenye channel yangu. Kama una swali niulize kwenye comment section, nitakujibu. Utaweka baadhi ya unga pembeni, hii ni muhimu. Hakikisha unaweka baadhi ya unga pembeni kidogo tu, sio mwingi sana. Kama hauna hii spatula, basi vijiko viwili vya chakula uweke pembeni. Alafu utaweka unga wako wa ngano kwenye kimiminika chako, ile mchanganyiko wa siagi na nini na mayai. Utachanganya vizuri. Umuhimu wa kuweka unga pembeni ni kwa sababu zile chocolate zetu kabla tujaweka kwenye huu mchanganyiko itabidi tuzipitishe kwenye unga kusudi, yani inasaidia nini, zisizame. Ukiweka chocolate kama zilivyo zitazama, yani zitazama, zitakuwa chini, hazitaonekana pale katikati. Kwa hiyo hakikisha unachanganya kwenye unga wa ngano. Ukishachanganya mchanganyiko wako ukifika hatua kama hii mgumu umekaza, utaweka maziwa yako. Ukishaweka maziwa utachanganya tena. Hatua hii inakuwa sio nyepesi sana, maana unga utakuwa unamwagika mwagika pembeni, utakuwa unaku kama vile unataka kumwagika. Kwa hiyo shikilia chombo chako vizuri kama utatumia whisk. Kama utatumia mashine basi hamna shida sana. Ehe, mchanganyiko wako ukiwa na muonekano kama huo, basi hapo ipo tayari. Ipo tayari kwa ajili ya kuchanganya na nini, na chocolate zetu. Kwenye unga ambao tuliweka pembeni, utakuja utaweka chocolate chips zako. Kama huna chocolate chips, kama utatumia zabibu kavu ni sawa, ila tu hakikisha unachanganya na unga wa ngano. Utachanganya vizuri, hakikisha zote zinapata, zina nini, zinakuwa coated vizuri. Alafu utakuja utazinyunyizia kwenye nini, kwenye mchanganyiko wako. Alafu kama unataka, hii ni optional, si lazima. Kama unataka unaweza ukatoa kama vijiko viwili au kijiko kimoja pembeni, hizi hapo utanyunyizia tu pale juu. Alafu hatua hii hautakiwi kutumia whisk. Ukitumia whisk utaibonda zile chocolate. Kwa tumia mwiko, tumia spatula hivyo, ila usitumie kitu ambacho kina makali kama uma, sijui itachoma. Changanya kwa muda mfupi, usi overmix. Uki overmix keki itatoka ngumu. Alafu utafunikia na sinia, utaweka kwenye friji kwa muda wa dakika 15 mpaka nusu saa. Baada ya hapo, kwenye baking tray yako paka siagi, weka baking paper, weka baking paper. Hii hapo ni muhimu. Weka baking paper ili itoke kirahisi. Kama mlivyoona hapo mwanzo, keki yangu imetoka kiulaini. Kwa weka baking paper, kama hauna basi weka kama ilivyo, weka paka siagi afu nyunyizia unga wa ngano kidogo hivyo. Alafu utaweka mchanganyiko wako, utasprinkle na chocolate chips kwa juu chache, alafu utapika kwenye oven kwa muda wa dakika 45 kwa degree 175 centigrade. Alafu utaitoa keki yako itakuwa na muonekano mzuri kama hii hapa. Utaacha ipoe. Mimi nimeishika hivi, ilikuwa imepoa, niliacha ipoe kama kwa dakika 20, kwa imekuwa rahisi kwangu kushika. Usiishike hivyo hivyo ikiwa imeshatoka kwenye oven. Kama hivyo, ona ilivyokuwa nzuri na imeiva kwa ndani. Alafu hapo mbele nitawachia wenyewe muiangalie, yani muone tu namna gani ilivyokuwa laini. Narudia tena, vipimo vipo kwenye description box, utaangalia hapo chini. Kama umependa video hii usisahau kugonga like. Kama utakuwa una swali niulize hapo chini kwenye comment section, na usisahau kusubscribe kwenye channel yangu. Asanteni na karibuni tena.
Pia usisahau kunifollow kwenye akaunti yangu ya Instagram na TikTok ambazo huwa na post pia video nyingine ama inspirations. Link zipo kwenye description box hapo chini. Asanteni, asanteni kwa kumakinika nami. Karibuni tena.